Injili ya Mathayo sura ya 10 aya 17 hadi aya 22. Yesu aliwaambia mitume wake, jihadharini na wanadamu, maana watawapeleka mabarazani na katika masinagogi yao watawapiga. Nanyi mtachukuliwa mbele ya maliwali na wafalme kwa ajili yangu, kuwa ushuhuda kwao na kwa mataifa. Lakini hapo watakapowapeleka, msifikiri fikiri jinsi mtakavyosema, maana mtapewa saa ile mtakayo yasema. Kwa kuwa si ninyi msemao, bali ni Roho ya Baba yenu asemaye ndani yenu. Na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe, na baba atamsaliti mwana, na wana watainukia wazazi wao na kuwafisha. Nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Neno la Bwana.
Wapendwa wana taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari neno la Mungu. Tunaposali na kutafakari juu ya maisha na kifo dini cha Mtakatifu Stefano. Jana tumesherekea kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunasherekea kuzaliwa mbinguni kwa Mtakatifu Stefano Shahidi, ambayo ni tunda la umwilisho wa Kristo. Tumesikia habari yake kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 na mpaka sura ya 7 mwanzoni. Habari hii ambayo tumeisoma kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 aya ya 8 mpaka ya 10 mpaka sura ya soma na sura ya 7 aya ya 54 hadi ya 60. Kifupi, ili tupate mwendelezo mzuri, tuongee kidogo kuhusu kitabu cha Matendo ya Mitume. Halafu tuongee kidogo kuhusu Stefano ni nani na ilikuwaje akauawa. Halafu tuunganishe sasa na umwilisho wa Kristo. Tutakuwa tumepata kitu kilichokamilika. Kitabu cha Matendo ya Mitume kama tunavyoeleza ni yale ambayo mitume waliyafanya baada ya kuwa wamepokea amri ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi mtakuwa mashahidi wangu kutokea Yerusalemu, Galilaya, Samaria mpaka pande zote za dunia. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 8. Hii ni amri ambayo mitume walipewa na Bwana wetu Yesu Kristo ya kuwa mashahidi wa neno lake kuanzia Yerusalemu kusini manake Yuda, kwenda kaskazini Galilaya, kwenda Samaria mpaka dunia nzima. Sasa walipokuwa wanafanya hivyo, kuwa mashahidi manake kueneza habari njema, taratibu jamii ikazidi kuongezeka. Walioamini wakawemo mchanganyiko. Walikuwepo watu ambao walitokea katika jamii ya Kiyahudi, Wayahudi, lakini pia waliokuwa Wagiriki. Sasa taratibu kwa binadamu kakaanza kuingia. Wayahudi wakaanza kuwabagua Wagiriki.
Hasa wajane wa Kigiriki wakawa wanasahaulika katika mahitaji yao ya kila siku. Yakatokea manunguniko. Yalipotokea manunguniko, hatimaye mitume wakaona hapana, tutengeneze utaratibu ili na hawa wajane ambao sio wa Kiyahudi nao wapate mahitaji ya kila siku. Tuchague grupu la watu ambao kazi yao itakuwa ni kuwahudumia hawa wajane, na sisi kama mitume tubaki na kazi ya kuhubiri na kufundisha. Jambo hili likapendeza. Ndiyo hapo wakachaguliwa mashemasi 7, wakapewa kazi ya kuhudumia wahitaji bila kusahau kuhubiri. Kati ya mashemasi hao walikuwemo Stefano, Parmeni, Nikano, Filipo na wengine. Hawa ndio wakawa mashemasi wale 7 ambao waliteuliwa, wakawekewa mikono, wakapewa kazi hiyo ya kuwa wanahudumia wajane bila kusahau kufundisha. Wakati wanafanya kazi hiyo, mmoja wapo sasa Stefano. Stefano, kuna grupu la watu waliokuwa na tunaita ni siasa kali au msimamo mkali. Hawa ni grupu la Wayahudi ambao walikuwa chini ya sinagogi fulani likiwemo la Maguru. Hawa waliposikia Stefano alivyokuwa anahubiri, wakaingia katika mjadala na yeye. Nia yao ilikuwa ni kujaribu kuyakanusha mahubiri ya Stefano. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu, akawafundisha kwa hekima, lakini bado hawakubaliana naye. Baada ya kuona wamezidiwa hoja, wakamgeuzia kibao Stefano. Walipomgeuzia kibao Stefano, wakamshtaki kwa baraza la wazee, yani Sanhedrin. Na mashtaka waliopeleka ni yale mashtaka ambayo kwa Wayahudi ukishtakiwa na mashtaka hayo na kama ukikutwa na kosa, adhabu yake ni kuuawa. Mashtaka makubwa yalikuwa ni mawili. Moja, ukimkufuru Mungu. Mbili, umekufuru hekalu lake. Haya mawili. Ukishtakiwa kwenye haya mashtaka mawili ukakutwa unakosa, adhabu yake ni kupigwa mawe na kuuawa. Kwa hiyo wakampeleka Stefano kwenye baraza hilo, wakamshtaki kwamba huyu amekufuru hekalu na amekuwa akisema vibaya juu ya taifa letu na hekalu letu. Basi wakamwita Stefano, wakaanza kumhoji. Walipomhoji Stefano, alipoanza utetezi wake kwa maelezo yao, wakaona anakosa. Ili sasa kuthibitisha kwamba huyu anakosa na lazima auawe, alipaswa kuwepo mwanasheria. Na mwanasheria ni nani? Wakamchukua kijana aliyekuwa amehitimu sheria, huyu si mwingine bali ni Saulo. Wakamleta. Saulo alikuwa amehitimu sheria chini ya mwalimu mashuhuri wa sheria anaitwa Gamalieli. Kwa hiyo akamleta Saulo ili huyu atoe ushahidi kabisa kwamba kulingana na sheria yetu huyu amekufuru, na kama amekufuru adhabu yake ni kuuawa. Basi kwa kitendo cha Stefano wakamchukua wakamtoa nje ya mji ili auawe. Hakupaswa kuuawa ndani ya mji. Hivyo wakamtoa Stefano ndani ya mji, wakamtoa nje ya mji, nje kidogo ya mji kwenye lango la Daudi, karibu na bustani ya Gethsemane, sehemu alikouawa Stefano, ambapo leo limejengwa kanisa la Mtakatifu Stefano. Akafika pale kwenye kilima, ndipo alipomuua Stefano. Lakini ili kumuua ilibidi wamvue nguo. Wakamvua nguo, wakaziweka nguo zake chini ya miguu ya Saulo, kuthibitisha kabisa kwamba chukua hizi nguo, wewe ndiye Stefano alisema mambo makuu mawili. La kwanza alisema, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Maana yake kujikabidhi moja kwa moja kwa Yesu. E Mungu, nakuomba unipokee. Neno la pili alilolisema Stefano ambalo la muhimu zaidi, E Bwana, usiwahesabie hawa dhambi hii. Maana yake Stefano anatangaza msamaha. Sasa leo tunapokumbuka kifodini cha Mtakatifu Stefano, yaani kuzaliwa kwa Mtakatifu Stefano mbinguni, ni mambo makubwa mawili ambayo tunaalikwa kuyatafakari. Haya haya mawili. La kwanza, kujikabidhi kwa Mungu. Narudia, kujikabidhi kwa Mungu. Wapendwa, maisha ya mwanadamu ni fumbo. Fumbo ambalo ni Mungu peke yake anayeweza kulitanzua. Na kwa sababu hiyo tunapaswa kujikabidhi kwa Mungu, tuwe hai au hata dakika za mwisho za kufa kwetu. Tujitahidi kujikabidhi kwa Mungu na kumwomba Mungu atujalie tuwe marafiki zake, tuwe hai au tumekufa. Tujitahidi kujenga urafiki na Mungu. Na tunajenga urafiki namna gani? Tayari kwa kuzaliwa Kristo tumeshajengewa utaratibu sasa. Kristo umwilisho wake unajenga upya mahusiano ya mwanadamu na Mungu ambayo anakuja kuyakamilisha kwa kifo chake msalabani. Sasa kama ni hivyo, mimi na wewe tumejenga kiasi gani urafiki na Mungu? Mahusiano yetu na Mungu yakoje? Kama tutaendelea kusherehekea Krismasi na leo tunasherehekea kuzaliwa Mtakatifu Stefano mbinguni, lakini sisi wenyewe hatuna hamu na munkari Waswahili wanaita ya kutaka kuzaliwa mbinguni, tunapoteza muda. Tunayoyafanya katika maisha yetu yatuongezee ari ya sisi kutafuta kuzaliwa mbinguni, kuitafuta mbingu. La pili ambalo ni gumu sasa ni neno msamaha. Kutoa msamaha hata kwa wale ambao wametuudhi na wanaendelea kutuudhi. Wapendwa, neno msamaha hili ni tendo la huruka ya kimungu. Huruka ya binadamu ni kulipa kisasi, jino kwa jino, jicho kwa jicho. Ukinitukana shenzi, nitarudisha shenzi. Ukinipiga kofi, nitakurudisha ngumi na teke. Ukinitendea vibaya, tegemea mimi nitarudisha vibaya. Hii ndiyo huruka ya binadamu. Lakini tunaalikwa kwenda mbele zaidi, tusiishie hapo. Maana yake kujifunza fadhila ya kimungu, kutoa msamaha. Kutoa msamaha hata kwa wale ambao wametuudhi na kutendea vibaya, tunaalikwa kuwasamehe. Stefano mpaka dakika ya mwisho alipokaribia kufa alisema, E Bwana, usiwahesabie hawa dhambi hii. Si rahisi, lakini tujifunze. Tunaposema kutoa msamaha haimaanishi usidai haki yako. Hapana, huu ni uelewa mbaya. Haki yako ipiganie, lakini usilipe kisasi. Narudia, kutoa msamaha haimaanishi kutopigania haki yako. No, Haki yako ipambanie, lakini usilipe kisasi. Wengi wetu tumeumizwa kwa namna moja au nyingine, tumeumizwa. Tumeumizwa na mazingira, tumeumizwa na binadamu, tumeumizwa na hali mbaya ya uchumi na mambo mengine yametuumiza. Na kila tukikumbuka yale ambayo yametuumiza, moyo unavuja damu. Ikifikia hapo, ndio tunaalikwa sasa kusamehe. Maana yake usipange kulipa kisasi. Kisasi si kazi yako. Kisasi ni kazi ya Mungu. Mwachie Mungu. Usiingilie kazi si ya kwako. Wewe mwachie Mungu. Ukitaka kuingia kwenye kisasi, unapigana vita ambayo hutaiweza, kwa sababu mnyororo au cheni ya kisasi huwa haikomi. Umetendewa jambo baya, ukalipa kisasi, yule aliyelipa kisasi na yeye uwepo wake atakuja kulipa kisasi, na huku nao analipa kisasi, ule mnyororo unaendelea. Hivyo jifunze kulipa kisasi kwa msamaha. Lakini la mwisho, tafakari katika maisha yako kama kuna mtu ambaye umemuumiza, aidha kwa tamaa yako ya mali au ya chochote, au kwa maisha yako namna fulani umemuumiza mtu, tafuta namna ya kukutana naye, tafuta namna ya kumwomba msamaha, hata kama hataupokea msamaha wako, tafuta namna ya kumwomba msamaha, kwa sababu mtu uliyemuumiza kama ataendelea kunung'unika na kusononeka, siku akipiga magoti mbele ya Mungu na kulia machozi akikushtaki kwa Mungu, hiyo vita hutaishinda. Chozi la mtu anayedai haki yake mbele ya Mungu haliendi bure. Ogopa sana mtu anayepiga magoti mbele ya Mungu kukushtaki wewe. Waswahili wanasema hutatoboa. Stefano aliwaombea mpaka watesi wake. E Bwana, usiwahesabie hawa, na akatangaza msamaha. Wataalamu wa Biblia wanasema kati ya mtu wa kwanza aliyemwombea kwa Mungu Stefano ni Saulo, ambaye ndiye aliyekuwa mwanasheria na ndiye aliyetoa idhini kwamba auawe huyu. Ndio kisa cha Saulo baadaye kuongoka. Ikifikia sehemu umetendewa vibaya na huwezi kufanya lolote, piga magoti, waombee kwa Mungu. Mungu na wabariki. Nawatakia Noeli njema.